Kwa hiyo ninachotaka kuambia ndugu zangu wa Igoma, ninawapenda. Nilipokuja kuomba kura miaka 5 iliyopita, Igoma haikuwa hivi. Nimekuta mpaka nyumba kule kwenye mlima zipo. Kila mahali nyumba mpaka kwenye mlima kule. Igoma imebadilika. Hongereni sana. Na ndiyo maana mnayoyaomba yanawastahili kweli. Huwezi Igoma ukawa na barabara ya lami tu inapita hapa. Lazima zisambae. Lakini ninachokuambia, nimewaambia wenzangu pale Kisesa, jiji la Mwanza lina wilaya mbili. Katika mawazo yangu, na nina uhakika wabunge na madiwani watakaochaguliwa kwa vile watakuwa wa CCM, tunataka tulisukume swala la kuwa na wilaya nyingine ya tatu. Na katika mawazo yangu nitaichukua hii Igoma pamoja na Kisesa, Kishiri na maeneo mengine, nitengeneze wilaya moja nyingine ya muhimu sana. Igoma oye! Haya ndiyo maendeleo ninayoyataka. Tukishafanya hivyo tukatengeneza wilaya, bajeti itaongezeka na jiji litapangiwa mipango mingi, na hiyo ndiyo njia itakuwa rahisi ya kupasua barabara hapa. Tutapasua hata kuelekea huku uko Ngongo tukutandura, noko Nkembere tukutandura, noko Butonge tukutandura. Ninataka jiji hili liwe la mfano, na ndiyo maana katika miaka 5 iliyopita yako mengi tumefanya. Hata hili barabara halikuwa na taa. Hii si ni kata? Hebu tafuta kata zenye taa. Sikilizeni basi. Ninyi mnataka niyazungumze yote hapa na kumlekanaje? Au mmechoka niendelee? Ninachotaka kuambia, mipango ipo. Na ndiyo maana katika miaka inayokuja, na ndiyo maana tunaomba kula. Tulipokuwa tukiomba elimu haikuwa bure kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Leo tumetumia trilioni 1.09 kutoa elimu bure. Tumejenga shule za msingi nyingi. Tumejenga shule za sekondari nyingi. Wasione vyaelea vinaundwa. Ninafahamu hapa kuna changamoto moja ya maji imeshaanza kufaniziwa kazi. Kandarasi ameshasaini mkataba, yuko pale. Ukishaanza kujenga mradi wa maji, huwezi ukaujenga leo ukamalizika kwa wiki moja. Ni lazima wachimbe mitaro, ni lazima wapate connection. Na ndiyo maana katika mradi mkubwa unaoshughulikiwa maji una bilioni 77. Ninaomba ulema na bamnaena wewe uleta kwa nasomi bango yako tu. Alogo ntwalira nke wako. Igoma oye! Unajua ndugu zangu, uongozi ni shida. Haya mambo hayakosi. Na mimi bango lako mzee nimeshalisoma. Kwa hiyo siwe na wasiwasi, muache tu. Muache. Haya, nichukulie hiyo bango lake mniletee hapa. Haya, lilete hapa bango lake ajue kabisa nimelipokea. Watu kwa ruru, leta ile bango lake niliguse ndiye afurahi. Kwa sababu wapo watu wanaofikiri shida zao tu binafsi ndiyo shida. Kanalo hapo hapo nakuja kusoma baadaye. Kwa hiyo swala la maji ndugu zangu nitalishughulikia. Na ndiyo maana ninaomba mniletee hawa waheshimiwa madiwani na mbunge Mabula. Swala la mabarabara nimeshazungumza. Swala la kuendelea kutoa elimu bure lipo. Swala la kutawanya umeme, ninajua katika Igoma kuna maeneo hayana umeme. Umenielewa? Katika miaka iliyopita tumeweka vijiji 9570. Vijiji vilivyobaki tutavipelekea umeme. Na ndio maana nawaomba ndugu zangu mtuamini. Tumetoka wakati ule nchi yetu ilikuwa inahesabika nchi maskini.
Leo inahesabika ni nchi yenye uchumi wa kati. Tumefanya yote haya kwa pamoja. Ninaomba mtuamini tena katika kipindi kingine cha miaka 5 tukafanye kazi. Ninawapenda watu wa Igoma. Hata haya makaribisho ni makubwa mno. Ninaondoka na deni kubwa, deni kubwa la kuwafanyia kazi. Lakini tunamshukuru Mungu pia hata kwa kutoa korona. Sisi wote wa dini zote tulimuomba Mungu na korona ikaondoka. Itoshe tu kwa leo nimewasalimu. Wangapi watanipa kura? Naona hata rafiki yangu mwenye bango naye atanipa kura. Basi tutazungumza mengi zaidi kesho kwenye mkutano pale CCM Kirumba. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Tuchague rais wa bunge, madiwani.